Furaha yangu na iwe kuwaheshimu nyinyi siku zote za maisha yangu. Mimi ni mchambuzi wa masuala ya usalama wa raia na mali zao. Sipendi mfikiri kwamba nataka kuwatishia nyinyi kwa uchambuzi wangu. Mtu anaweza kusema uchambuzi wa Eric Way ni mkali na wenye maneno mazito. Hapo juu ni nukuu kumuhusu yeye Eric Way. Nimeeleza hayo machache kwa kuwakumbusheni tu. Sasa tuendelee na uchambuzi wetu. Karibu sana. Haya yameandikwa na Eric Way, mchambuzi wa masuala ya usalama wa raia na mali zao. Rais wa Kenya William Ruto kutumia nguvu dhidi ya waandamanaji wanaovuruga amani ya Kenya sio kosa. Aliyekuwa seneta wa Marekani Elizabeth Dole alikubali utumizi wa nguvu kwa kutangaza, tumegundua kuwa nguvu ni jambo chanya. Hakuishia hapo, ila aliendelea kwa kutoa sharti kama nguvu ikitumika kwa adhima chanya. Kupitia njia hiyo hiyo, mfumo, itikadi yoyote inabidi iwe na njia ya kuwaadabisha wale wote wanaoleta vurugu na kupinga mfumo uliopo madarakani. Hakuna anayebisha kuwa nguvu inahitajika kulinda maslahi ya watu, na kama Blaise Pascal alivyosema, uadilifu, kutumia nguvu sio nguvu, na utumizi wa nguvu bila uadilifu ni uonevu. Hiyo inaeleweka. Kwa mfumo wowote kutawala inabidi utumie nguvu ili kusimamisha sheria na mila zake wanazoziona zina maslahi kwa wananchi. Labda uwe bado hujanielewa. Thomas Hobbes alipomtafsiri binadamu kama katili, mchoyo, mroho, na kama hawatafungwa kwa kutumia chochote basi watanyang'anya na watapigana na kusumbuana. Na labda uwe hujakubaliana na Immanuel Kant, mwandishi na mwanafalsafa wa Kijerumani, aliposema binadamu inabidi aadabishwe, kwani kiasili binadamu ni msumbufu na katili. Na labda uwe hata huamini kuwa shetani anatupumulia na anaishi miongoni mwetu. Lakini kama tutaamini kuwa ni muhimu kuondoa tabia dhalimu kwa binadamu, tutakubaliana na kiongozi itikadi yoyote ambayo itatumia nguvu zake kuhakikisha nchi inakuwa na amani na maendeleo. Huu utumiaji nguvu wa jeshi la polisi la Kenya katika kupambana na watu ambao wanataka kuvuruga amani ya Kenya si wa kutishia maisha, bali ni wa kulinda maisha ya Wakenya na mali zao na kuleta maisha bora kwa kila Mkenya. Itikadi hii ya kijeshi la polisi Kenya kutumia nguvu katika kulinda amani ni tiketi ya maendeleo kwa kila Mkenya. Haimaanishi kuwa nahamasisha utumiaji wa nguvu, lakini pia sipingi kutumia njia hii kwa ajili ya kulinda amani hapo Kenya. Siiti njia hii ni ya vurugu tunapoongelea masuala ya kulinda amani ya Kenya, bali naita ukuaji wa akili eti. Mwisho wa Kenya, chukueni ubao mkubwa muandike juu yake maneno yanayosomeka kwa urahisi. Amani ni muhimu kama ilivyo oxygen. Labda tufanye hivyo. Haya yote yameandikwa na Eric Way, mchambuzi wa masuala ya usalama wa raia na mali zao. Huyu ni Eric Way, na wakati mwingine tutaendelea na uchambuzi wa Eric Way. Wewe una maoni gani katika hili? Asante na kwaheri.